Namuona Nassor Saadun aliyefunga bao zuri sana katika dimba la KMC Complex pale Mwenge. Wacha tuendelee kuona kikosi hicho cha Azam FC. Goalkeeper ni Zuber Foba, mshambuliaji ni Nassor Saadun. Wao ndio wanaongoza safu ya ulinzi. Kwa upande wa Coastal Union, Mabadi Maulid Mabadi na Lumer Kalumba Banza na timu mbalimbali za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kandanda imeshaanza na hapa ni Azam Complex Chamazi Live, ligi kuu ya NBC, Azam FC dhidi ya Coastal Union, timu ambazo zikikutana zinakuwa na ushindani mkubwa kwelikweli. Na leo tuone nani atapata alama tatu katika mechi hii. Tunazo dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili. Mimi ni Baraka Mpenja. Inamiminwa katika nafasi nyingine nzuri kabisa, bado mpira uko ndani, mwamuzi asema chezeni boli, kona tena. Semfuko Charles, tazama mambo jinsi yalivyokuwa kwa Yoro Diaby, amepoteza. Mwamuzi asema chezeni boli. Faisal anakia Nassor Saadun, mtaalamu wa magoli mazuri. Nassor Saadun chenga tena, Nassor Saadun bado anaendeleza makali, bado anaendeleza ubora mkubwa kabisa. Nassor Saadun anafunga mabao ya kideoni, mabao mazuri kabisa, anamuonesha kwamba ni fundi kweli kweli. Tazama wawili amepita katikati yao, kawapa mateso kweli kweli, wameogelea tu katika nyasi zile za Azam Complex. Nassor Saadun hiyo hapo, kampindua kama chapati. Angefanya nini mlinzi yule? Mateso makubwa sana, kijana ni wa moto. Imeshafika Nathan aliweka katika nafasi nzuri sasa. Feitoto, Faisal off target. Inamkuta Feitoto. Ley Matampi alipambana akapoteza boli ile. Feitoto akataka kukevu na kuweka ndani, lakini amekosa shabaha. Shomari Lawi anamuonesha kadi ya njano kiungo mkabaji wa Azam FC Adolf Mtasingwa baada ya kucheza foul. Alipoteza boli mbele ya Abdallah Hassan Abdallah. Lusajo Mwaikenda penyeza pasi nzuri sana ile. Faisal Salum, Faisal bado nao Faisal. Oh. Zanzibar finest Failasufi Faisal Salum Feitoto Abdallah kapambana kweli kweli, ilipenyezwa pasi moja hivi tamu, pasi sukari, pasi nikomoe. Faisal akapambana, walinzi wanne wote wanamlinda. Good timing kutoka kwa goalkeeper Zuberi Foba. Dakika 45 zimekamilika baada ya zile mbili kuongezwa. Hatimaye timu zote mbili zinakwenda mapumziko. Azam FC wakiwa na bao moja ikifungwa na Nassor Saadun, goli zuri kabisa akishuhudia vijana. Kandanda imeshaanza kipindi cha pili, karibu tena uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Bao la Nassor Saadun dakika 9 kipindi cha kwanza likidumu mpaka sasa hivi. Wacha tuone kipindi cha pili mambo yatakuwaje. Mlinzi wa kushoto Sheikh Zive weka ndani kule katika nafasi nzuri za Yoro Diaby. Ni kona. Ilikuwa ni second ball kamkuta Diaby, eneo zuri sana lakini akakosa baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Nassor Saadun. Ni wagosi wa kaya sasa. Lumie Banza, Kalumba Banza imegonga posti ile. Lumie Kalumba Banza piga shuti, Zuberi Foba akapambana kweli kweli. Mtasingwa, Faisal Salum, Feitoto cheza goalkeeper Ley Matampi. Mwamuzi anasema amecheza foul Nassor Saadun, kadi ya njano anaonyeshwa.
Nafasi sasa vijana Coastal Union. Anasema weka hapo, acha janja janja kijana